Vurugu ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia majibizano yamezidi kuwa makali sana baina ya Harmonize pamoja na Ibraah. Kila mmoja anaandika waraka, kila mmoja anaandika cha kwake kulingana na moyo wake unavyotaka. Ueleze ni nini ambacho unaona ni sahihi kuambia mashabiki, na wengi wanataka kujua kwamba nini hatima ya jambo hili. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Shout sana kwa wote ambao wanafuatilia Bongo5 TV, lakini pamoja na website yetu ambayo www.bongo5.com, pamoja na Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kweli ni kwamba sasa hivi kinachoendelea kuhusiana na issue nzima ya Harmonize pamoja na Ibraah ni waraka maalumu ambao umechapishwa na lebo ya Konde Gang, na mimi nakusomea habari hii kwa umakini zaidi. Ni kwamba Ibraah amepigwa marufuku kutoa ngoma na kufanya show na Konde Gang. Yaani Konde Gang imempiga marufuku Ibraah kufanya show yoyote au kutoa ngoma yoyote. Sasa kinachoelezwa ni kwamba kupitia mitandao ya kijamii at Konde Gang wametoa tamko hili kwamba kufuatia hali inayoendelea katika uongozi wa Konde Gang Music Worldwide umechukua hatua zifuatazo. A, mabano. Kuanzia leo tarehe 11 mwezi wa 5 umemsimamisha rasmi msanii wake Ibrahim Abdallah na Mpunga Ibraah kutoa na kushiriki katika shughuli zozote za muziki kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake na lebo. Kusimamishwa kwa msanii huyu kutabaki hadi pale suala lake litapopatiwa ufumbuzi wa kudumu kwa mujibu wa mkataba wake na sheria za Tanzania. B, inampiga marufuku Ibraah dhidi ya kuchapisha, kutamka au kufanya mawasiliano yoyote kuhusu suala hili kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii kama vile Instagram, WhatsApp pamoja na Facebook na kuendelea. Yani ikimaanisha ile mitandao mingine sasa, kama kuna TikTok, kuna nini, haruhusiwi kufanya vitu hivyo. Kingine ni kwamba hii ni pamoja na mawasiliano ya aina yoyote ambayo yanaweza kuharibu taswira ya lebo au kumdhalilisha mkurugenzi, mwekezaji wa lebo ambaye ni msanii. Tunatoa onyo kali kwamba iwapo haya yatakiukwa, lebo haitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi yake katika mahakama za Tanzania. Lebo ya Konde Gang Music Worldwide inaendelea kutoa wito kwa wasanii Ibraah kufuatia taratibu sahihi za mawasiliano kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake, kufikia suluhisho kwenye manufaa kwa upande zote mbili. Yes, hii story imeandikwa katika peji ya Konde Gang, ni chapisho na hii imesimamiwa vizuri kabisa na tumeweza kusogezea habari hii kwa ukamilifu. Lakini nikufahamishe kwamba unafuatilia Bongo5 TV, siku ya kesho itakuwa ni siku ambayo inabidi ukae chonjo sana, kwa sababu recap na Mando itakuwa ni ya moto sana chini ya Pablo Tomado Escobar atakusogezea update nyingi juu ya swala hili. Kama ushakusikia kitu kinaitwa uchambuzi, sasa siku ya kesho ndio utakwenda kujua uchambuzi wa jambo hili kwa kina, kwamba nini kinachoendelea, ukweli ni upi. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Right now, endelea kufuatilia zaidi kuhusiana na swala hili kwa sababu ni jambo kubwa sana. Ibraah ni wa moto na Harmonize pia ni wa moto. Maneno ni mingi,